Kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuangalia vitu tofauti tofauti ambavyo vimetuzunguka katika ulimwengu wa kisasa, na tunaangalia jinsi gani unaweza kutumia application mbalimbali kwenye simu yako na kukuwezesha kupata kile ambacho unakihitaji. So usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kuendelea kushare hii video ili mradi tuwe familia moja na tuendelee kupata vitu vingi kutoka hapa Big Talent TZ. So bila kuchelewa tunaenda moja kwa moja na kitu ambacho tunaenda kuangalia leo. Tutaangalia jinsi gani unaweza ukabadilisha link yako yoyote ile, iwe ya YouTube, ya WhatsApp na nyingine yoyote ambayo unaweza ukaitumia hiyo linki kuvutia watu wengi sana, na vile vile ikawa ina muonekano mzuri na ikawa fupi vile vile. Moja kwa moja bila kuchelewa tunaweza tukaingia hapa kuangalia jinsi gani tunaweza tukafupisha hiyo linki na ikawa inavutia. Tunaingia Chrome, faili la Chrome kama unavyoweza kuliona, tunaingia. Then kabla ya kumaliza kusearch utaingia hapa juu kwenye sehemu ya search, utaandika Bitly, inaitwa Bitly. Bitly. Kabla hujamalizia nadhani umeweza kuona hapo juu imeandika bitly.com, kwa utabonyeza search, then uta search bitly.com. Okay. Baada ya kuwa umeingia Bitly, kwenye uwanja wa Bitly, utashuka, utakuja sehemu ambayo imeandika get started for free. Utaingia hapo. Okay, utasubiri load. Kama unavyoweza kuona ina load hapo. Usiache kusubscribe. Utakapokuwa umesubscribe utaendelea kufanya tuwe familia moja na tuendelee kushare vitu vingi kupitia hapa Big Talent TZ. Okay, kama unavyoweza kuona nimeshamaliza kuload, kwa utashuka chini kidogo. Utashuka mpaka sehemu ambayo imeandikwa interested in our free plan. Inakuuliza interested in free plan, sign up for free. Kwa utaingia hapo sign up for free. Utasubiria imalizie kuload, then ikupeleke kwenye upande mwingine ambao sasa unaweza ukasign for free. Okay, Big Talent TZ tunaweka video mbalimbali ambazo zinaelekeza jinsi unaweza kutumia application za simu zile ambazo ni mpya na zile ambazo za muda mrefu lakini ambazo zinakuwa zina muonekano mzuri na jinsi ya kuzitumia vile vile, kwa unakuwa unaendelea kuzipata hapa Big Talent TZ. Usiache kusubscribe, like, unaweza ukacomment chochote kile kupitia video ambazo naziweka hapa. Okay, ili mradi tuendelee kuwa familia moja na nitakujibu chochote ambacho unahitaji kukifahamu kupitia Big Talent TZ. Okay. Inaendelea kurodi, then ikishamaliza kurodi italetea upande wa pili ambao jinsi gani unaweza ukalogin kupitia Bitly na ukaweza kushort link zako na zikawa fupi, zikawa zina muonekano mzuri. Uzuri wa linki kumtumia mtu, sio wote ambao wanapenda kutumiwa linki inayoelekeza labda YouTube, nenda YouTube, mtu anaona kama vile unampeleka YouTube. Ila sasa ukiwa unampa linki ambayo haijaonyesha kitu chochote anakuwa hautoweza kuelewa. Sasa hapa unaangalia unaweza ukajisajili kwa jina lako, username, email pamoja na password, au unaweza ukatumia Google account yako ku login. Kama mimi hapa nataka ni login kwa kupitia Google account yangu, kwa naweza nikabonyeza hapo Google account. Nitasubiria imalize ku load, then inipeleke kwenye upande wa pili sasa wa jinsi ya ku login kupitia Google account. Okay. Na ni mtandao kidogo unasumbua, lakini ni tatizo la muda mfupi tu. Okay. Inaenda upande wa pili sasa. Kama unavyoweza kuona hizi ni Google account zangu. Kwa hiyo naweza nikachagua ipi ambayo nataka ni login kupitia hii account. Naweza nikatumia hii hapa ambayo ni S ambayo sijaweka picha. Hii ni Gmail account yangu. Okay, kama unavyoweza kuona ina load ili nipeleke kwenye Google account yangu ili niweze kulogin moja kwa moja. Okay, kama unavyoweza kuona sasa nimeshaingia ndani ya Bitly account. Na hii ndo homepage, na hizi ni baadhi ya link ambazo nilishazitengeneza muda mrefu tu. Sasa ukitaka kuishort link yako unaweza ukaja hapa alipoandika create link. Then unaona hapa sehemu ambayo imeandika link, unabonyeza hapo.
Na hapa ndo uwanja ambao sasa wewe unabidi uput link yako, iweke link yako. Kwa unaweza ukatoka then ukaenda sehemu yote ambayo una link yako sasa umehifadhi. Kama mimi kuna file langu ambayo nimeliweka hapa lina link tofauti tofauti na WhatsApp. Kwa sasa nikaingia na nikaangalia link ambayo ninahitaji kuishort. Okay. Kama unavyoweza kuona, unaweza ukahitaji link yoyote ili kuishorten. Kama labda unahitaji kuishorten link hii, tunaweza kujaribu, japokuwa sio link ya nini, link ya Amazon, sio link ya kwangu mimi mwenyewe, labda ya account yangu ya YouTube wala WhatsApp. Hii ni link ya Amazon. Tunajaribu kwa mfano. Tunaingia sasa moja kwa moja kwa na inarudi tena na nipeleka tena pale. So kwa usumbufu wa kurudi muda mrefu. Okay, tumerudi tena pale ile eneo. Sasa hapa ndo sehemu ambapo uta paste ile link yako ambayo umeichukua. Then baada ya kupaste inakwambia create. Unaweza uka create au yenyewe ikaji create kabla ya wewe kuandika create. Kwa hiyo unaweza uka create hapa na ika shorten link. Okay, kama unavyoweza kuona link yetu ni hii hapa ambayo ndio ime createiwa sasa. Kama unaweza kuona link imekuwa fupi na yenye kuvutia. Hii ndio link yenyewe ambayo ndio hii hapa juu hapa imewekwa juu. Na ukitaka kuichukua hii link kuicopy, utabonyeza hapa juu, then itakwambia copy link, copy text, copy link text. Kwa utabonyeza hapo copy link text, then link itakuwa tayari umeicopy. Na ukitaka sasa kuipaste sehemu ambayo unataka kuipaste, unaweza ukaiweka hapa. Zinakuwa zinakuja mbili mbili. Kwa unaweza ukafuta moja. Unaweza ukaifuta moja tena ukaiacha moja. Unaweza ukafuta moja ukaiacha moja na ukapaste. Unaona utofauti sasa wa linki ambayo ni ya kwanza ambayo ni hii hapa juu na linki ya pili ambayo ni hii hapa chini. Kwa zote ni ambayo sehemu husika ambayo nilikuwa nahitaji kwenda kwenye ile linki ambayo ni ndefu ni pale pale, ila kwa uzuri tu wa hii linki imenifupishia na imekuwa nzuri vile vile. Kwa inanipeleka sehemu ambayo nahitaji. Hapa itanipeleka Amazon moja kwa moja, ile sehemu ambayo nilikuwa nimekopia link yake. Okay, ni kwa urahisi na bila kupoteza muda. Unaweza kuona hapa ndo Amazon nikawa nimecopy. Okay, nadhani umefurahi na umejifunza vitu vingi kutoka hapa Big Talent TZ kupitia hii Bitly Link. Na Bitly Link inawasaidia watu wengi sana kwenye kushort link na kukuwezesha. Mpaka wakati mwingine tena tutakutana hapa Big Talent TZ, tutaendelea kuelimishana vitu vingi tofauti tofauti vya okay, na vitu vya nani vya technology.